Huku ninakufundisha, ninaomba uangalie hizo video. Tazama hizo video hapo. Nisikilize nikwambie sasa ndugu yangu. Kuna ndugu mmoja alinitafuta akawa ameniambia jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyoweza kumuelekeza juu ya vitu ambavyo anaenda kukuelekeza leo hii. Sasa sikiliza nikueleze. Nimekuwa nikipata vita kubwa sana katika hali ya kuwafundisha watu na kuwaelekeza watu kwamba kuna vitu kama Mkristo lazima uviache ili parapanda itakapopiga, Yesu atakaporudi, usije ukaachwa, ili ukapate kuweza kuchukuliwa kwenda mbinguni. Lazima kuna vitu lazima uache. Sasa napata vita vikali kwa sababu watu wanaona kana kwamba ninavyovifundisha ni vitu ambavyo vipo sawa. Ninapoambia watu mwanamke usivae wigi, mwanamke usisuke rasta, mwanamke usiweke lipstick, mwanamke usivae hereni, wanasema yani kana kwamba mtu anasema wewe mtumishi wa wapi? Wewe mtumishi wa wapi? Yani watu wananishangaa, wewe ni wa wapi? Umeona? Sisemi kwa maneno yangu, ninasema kwa kutokana na neno la Mungu, na nimefundisha hivi vitu kwa kupitia neno la Mungu kabisa. Yesu Kristo alinidhihirishia hichi kitu kwamba kuna watu hawataingia mbinguni kwa sababu ya hivi vitu. Nikawa nikifundisha wanaume habari za kuvaa model. Mwanaume unavaa kinguo kimekukamata, mwanaume unavaa unanyoa denge, mwanaume unapaka black, unapaka nywele rangi, mwanaume unasokota nywele, unatengeneza dreadlocks. Nikazungumzia hivyo vyote, nikasema wanaume habari za tattoo, vitu vingi nimevifundisha, lakini napata vita kwa sababu watu wengi wanaona ni kama ni vitu ninavyotoa kwenye akili na si vitu ninavyotoa kwenye Biblia. Lakini Mungu akikupa neema kuweza kufuatilia mafundisho yangu, utapata kunielewa kwa nini nasema mwanaume hataki kunyoa pembeni akaacha nywele juu. Kwa nini mwanaume hataki kuvaa nguo zinazombana? Kwa nini nasema mwanamke avue wigi, atoe rasta? Kwa nini nasema mwanamke hereni, cheni, pete na kwa ujumla, kana kwamba mapambo kwa ujumla yasitumike? Kwa nini nasema hivyo? Ukiendelea kufuatilia mafundisho yangu ya nyuma utaweza kupata haya majibu kutokana na yale ambayo nimeweza kuyafundisha. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusiana na hichi kitu ambacho dada yangu mpendwa alinitafuta, yuko nje ya Tanzania. Akanitafuta na kuniambia, mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu akanielekeza kuhusiana na hichi kitu. Mimi nilifundisha hichi kitu muda mrefu sana, na yani muda sana nilishai kukifundisha hichi kitu. Sasa akaniambia hata vitu fulani kana kwamba wote wanaingia katika kitu kimoja. Sasa mimi nikaona no, hebu ngoja nitengeneze somo katika mfumo wa video kwa kukuonyesha hivyo vitu unavyoviangalia, kwa kukuonyesha kabisa kwamba hivi vitu havipo sawa, na nitasoma kwa kulinganisha na maandiko juu ya kile Yesu Kristo alichoniambia kwamba kwa kupitia andiko hili wote wanaotumia hivyo vitu watakaposimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu ama parapanda itakapopiga, itakuwa ni sababu ya kuwazuia watu wasipate kuweza kuingia pale panapoitwa mbinguni. Sawa, ni vitu gani? Nimeambatanisha, yani hizo video unazoziangalia hapo ambazo nimeziambatanisha hapo, zote zinazungumzia hichi kitu ambacho nazungumzia hapo. Unakuta mtu anavaa nguo ambazo zina vitu vinawakawaka na zinamelemeta tu, yani kana kwamba unavaa nguo ina kama almasi, ina kama diamonds, inakuwa na kama pearls, inakuwa na vitu ambavyo vinaakisi, yani vinakuwa kama ni mapambo ambayo ungeweza kuweka kwenye cheni ama ungeweza kuvaa kwenye mikono, lakini unavaa kwenye nguo, unavaa kwenye nguo. Lakini kuna wengine wanaweka hata kwenye nywele. Sasa hivi vitu najaribu kuambatanisha katika video hiyo hapo. Hivi vitu havijakaa sawa sawa na vile Mungu anavyotamani sisi tukapate kuweza kuvifanya. Haijakaa sawa, haitakiwi na si sawa kabisa. Nitakusomea maandiko kitu gani Bwana Yesu alichonielekeza. Akaniambia kwa andiko hili hawa watu wote wanaofanya hichi kitu hawataweza kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Kitu kingine kwa upande wa wanaume, swala zima la hizi tai, mtu unakuta anavaa tai. Kuna mwingine anasemaje kuvaa tai pia ni dhambi? Mimi siingilii huko, sijawahi, Bwana hajawahi kuniambia. Mimi kwangu ninaona ni nguo tu kama nguo nyingine, unaweza kuweza kuambatanisha kama mwanamke anavyoweza kuweka kitambaa tu kwa kichwa, mimi ninavyoona hivyo. Sasa kuna wengine wanavaa tai, wanaweka hivi vidude vya kushikilia tai zao, yani ni kichuma kinachoshikilia tai. Hicho pia kama mwanaume hakipo sawa, hautaki kukivaa, haitaki kukivaa. Kuna mwingine katika shati yake anakuwa katika vile vidude vya kufunga. Kwa mfano mimi hapa nina vidude vyangu nafungia kwenye mikono hapa, buttons hizi.
Vishikizo. Mwingine anaweka chuma, kuna vile vishikizo vya chuma, unaweka chuma huko afu unavifunga vile vichuma. Haiviko sawa. Haviko sawa. Si sawa kwa ajili ya Mkristo kuweza kuvaa. Na nitasoma andiko ambalo litaunganisha hayo yote. Kwa nini nakwambia si sawa? Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amenielekeza, amenielewesha. Hivi vyote havijakaa sawa, utakapoparapanda ikipiga pap, hivyo vitu havitakiwi. Watu wengine wanakuwa wanavaa badge, yani wanavaa, unakuta bendera ya Tanzania, unakuta bendera ya Kenya. Mtu anakiweka kichuma cha kuwakilisha bendera fulani, anaweka kichuma kinachowakilisha bendera fulani. Nataka nikwambie ndugu yangu, kama wewe si askari, kama wewe sio askari polisi ambao una nyota kwenye mabega yako, kwa sababu zile nyota ni kwa ajili ya ofisi na kazi, kupata cheo chako, watu wanakuja kutambua vile. Ile ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiheshimu, Mungu kakiheshimu, kwa sababu haipo kama sehemu ya mapambo, nioneni. Ile ni jambo la kiofisi. Lakini wewe ambaye si mwanajeshi, lakini unaweka chuma, unaweka vito, unavaa katika mwili wako, ndugu yangu, parapanda itakapopiga utapata mshangao. Utaanza kujiuliza imekuwaje? Kumbe ni nguo yako tu ambayo umevaa, ambayo ina diamonds, ina rubies, ina pearls, umeweka chuma katika mwili wako, vitu ambavyo havihitajiki. Nishai kufundisha sana hivi vitu. Yaani ndio chuma chochote kama sio kwa mfumo wa matibabu, chuma chochote katika mwili wako kama sio kwa mfumo wa matibabu hakitakii kuweza kuwa juu yako kama sehemu ya mapambo kukionyesha. Kwa maana nyingine ni hivi, mtu anaweza akasemaje, mbona zipu ni chuma? Sizungumzii zipu, zipu ionyeshe kana kwamba ionekane watu wote oneni zipu yangu. Hapana, sizungumzii zipu. Kama kuna suruali nyingine zinakuwa na kama vichuma vinavyoshikilia hivyo vichuma, kama sio kama sehemu ya mapambo, yani havina shida. Lakini mimi nazungumzia dhahiri vile vitu ambavyo mtu anavivaa anaweka kwenye nguo yake, ama unanunua nguo ina vitu yani ni mapambo, yani vimekuwa kama sehemu ya pambo. Ni angalia nguo yangu, angalia fashion yangu, angalia design yangu. Sikiliza, God wants humble people, yani humble people, watu wanyenyekevu ndio Mungu anawahitaji, sio watu wanaokutafuta umaarufu. Mungu hatasikia, yani Mungu anachukia watu wanaotaka kujiinua. Na mimi sikia, mimi sitafuti huo umaarufu. Ningekuwa natafuta umaarufu, ningekuwa nawaomba sadaka. Ningekuwa natafuta umaarufu, ningekuwa ninaenda na trends, video mpya zimetoka nini na mimi niongelee ili mradi niweze kuonekana. Sifanyi mimi hivyo vitu. Mimi ninachokitaka tujiandae. Yesu anarudi, atakaporudi atukute mimi pamoja na wewe wote kwa pamoja tumeshajiandaa kwa ajili ya ujio wake, tumejitakasa, tumejisafisha. Sasa nisiongee sana, ngoja nikusomee maandiko. Na nakwambia vyote ulivyoviangalia katika hiyo video mbele za Mungu sio sawa. Yaani kama unavifanya, unavitenda, unavimiliki, unavyo hivyo vitu katika mwili wako, hivyo vitu hebu viondoe, vitakuzuia. Kwa nini? Naenda kukusomea andiko. Na kusomea andiko huku kwenye Biblia. Na kusomea andiko huku unaangalia video. Yesu Kristo alinifunulia hili andiko katika kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ile ya 3, nikianza mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 26. Hili ndilo andiko ambalo litawazuia watu wanaotumia hivyo vitu unavyoviona katika hiyo video kwamba hawataingia mbinguni. Iwe ni wigi, cheni, hereni, pete, mkufu, pete ya ndoa, iwe ni kushikilia nanili, yani chochote unachokiona ni ziada katika mwili wako, vyote vitakuzuia kuingia pale panapoitwa mbinguni. Hili ndilo neno Yesu alichoniambia kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 26. Biblia inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga za miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na madusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shari na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi Kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Sasa unaweza ukajiuliza, mtumishi wa Mungu unasoma vitu gani? Mbona inazungumza kwamba ni binti Sayuni? Mbona inazungumzia wanawake? Kana kwamba wanaume tunaweza tukafanya? No, sikiliza. Biblia inapozungumzia binti Sayuni inazungumza kwa ajili ya Israeli wote. Yaani Mungu anachukulia Israeli kama mwanamke. Yaani sisi katika mbele za macho ya Mungu, ndio maana Biblia inasema sisi ni mabibi harusi katika Yesu Kristo, na Yesu ndiye bwana harusi. Sasa Biblia inasema watu wanaotumia hivyo vitu, siku itakapofika watakaa chini, watatiwa alama ya moto badala ya uzuri. Sasa Yesu alichonifunulia ni kwamba hivyo vitu na vyote ulivyoviona katika hiyo video, ndugu yangu, ni vitu ambavyo vitatuzuia kuingia mbinguni. Kama unavaa wigi, una orasta, una cheni, una hereni, una pete, una mikufu, una bangiri, una vikuku, umetoboa pua, umetoboa ulimi, unavaa nguo za kuwakawaka, za yani zile kutaka, angalieni fashion hii. Unavaa nguo za kutaka kuonekana, unavaa vitu vya kutaka kudhihirika, unataka kujiongezea vitu. Ndugu yangu, sisemi kutafuta umaarufu, wala sisemi kutafuta sadaka, sisemi kana kwamba ninataka nijulikane. Hapana. Kama ningekuwa natafuta kujulikana, ndugu yangu, kuna vitu vingi vya kunisababisha nikapata kujulikana na mimi nika blow up. Lakini ninajua ujumbe huu unakufikia ni kwa sababu Mungu anataka ukapate kujirekebisha, ukapate kujitengeneza. So kama unazo hizo nguo, unavyo hivyo vitu, acha kuvitumia. Kama ni nguo, choma moto. Kama ni vitu vya kutupa, tupa. Usigawe, usimpe mtu. Bwana, mimi kwa sababu nimeamua kwa ngoja nimpatie mtu mwingine. No. Choma hivyo vitu, tupa hivyo vitu, haribu hivyo vitu, ili mradi watu wengine wasipate nafasi. Nimalizie kwa kusema, ndugu yangu mpendwa katika Bwana mabwana, Yesu Kristo akapata kutuambia katika kitabu cha Mathayo akatueleza watu wabatizwe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa. Yesu aliposema watu wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa akili za kibinadamu mtu anawaza Baba ni jina, Mwana ni jina. Hapana. Baba, wewe una baba yako, una baba yako mzazi, lakini baba yako mzazi ukiulizwa jina la baba yako ni nani, hutajibu babangu anaitwa baba. Utasema babangu anaitwa fulani. Ukiulizwa mtoto wako anaitwa nani, mwanao anaitwa nani, utasema mwanangu anaitwa mwanangu. Utasema mwanangu anaitwa fulani. Ukisoma katika Biblia kitabu kinachoitwa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 38, watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 45 mpaka 48, watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6, watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana yake nini? Ubatizo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haipo kibibilia. Najua unaweza ukasema tu wewe acha mambo yako, si Yesu mwenyewe ndo aliongea? Hapana. Kumbuka Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo. Ndio maana mitume wote, hakuna mtume hata mmoja aliyebatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Walimuelewa Yesu Kristo aliposema kwa jina la Baba. Baba sio jina, Baba ni cheo. Kama ndugu yangu ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakusihi ukapate kutafuta ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Kama utakuwa uko tayari, unatamani kuokoka, unatamani kwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, una jambo lako ungependa kuwasiliana na mimi, napatikana Dar es Salaam, Tanzania, mahali panapoitwa Tegeta Kibo, na kukaribisha sana kanisani. Hata kama upo nje ya Tanzania, upo Kenya, uko Uganda, ninawafahamu watumishi wengi katika nchi tofauti tofauti. Unahitaji kanisa sahihi, unaweza ukanitafuta kwa namba za simu hizi ambazo tutaweza kuwasiliana. Kama uko popote pale ulipo, najua Amerika, Australia, sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta unatafuta kanisa, huwezi jua Mungu anaweza kanibariki nikakufikisha sehemu salama. So namba za kunipata ni 0710679104. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania, utatoa hiyo sifuri, utaandika jumlisha 255 na namba zinaendelea vile vile 0710679104.
04. Mungu aliye mbinguni akulinda, kutunza, kutetee katika Yesu Kristo. Amen.